Mnanidhulumu ili iwe nini? Mnataka kuachieve nini katika dhuluma zenu? Wapi nilipowakosea? Nimesikia ushahidi umetolewa na katibu wa TFF ambaye anajua each and everything anachokifanya rais wa TFF kwangu. Anajua. Mmepewa dhamana nyinyi wajumbe wa kamati ya maadili, mnanitungia mpaka mabomu. Kulikuwa na bomu pale uwanjani ili mradi mtimize lengo lenu. Mliona bomu lolote lilipigwa pale ndani ya uwanja? Mabomu yamepigwa nje kwa sababu washabiki hawatoki barabarani na viongozi wa kitaifa na wa kimkoa waliokuwepo wanatakiwa waingie kwenye magari yao, wananchi kurudishwa nyuma, wakapiga nje ya uwanja. Mechi ishaisha, zawadi zishatolewa, na si wenyewe tukashaingia kwenye gari tunaondoka. Wakaitengeneza eti ilipigwa mabomu. Vyombo vya usalama vipo. Hii dhulma anafanyiwa ni dhulma ya wazi wazi, ni dhulma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga. Nilikuwa sitaki kuyasema haya, lakini imebidi kwa sababu ya the way walivyo present ile taarifa. Of all the people, mtu nilomshangaa sana ni katibu mkuu kwenda kukubali kutumika katika ushahidi ambao unaujua kabisa hadi anaonewa. Juzi nilimtumia message baada ya taarifa kutoka. Naomba katibu, mnataka kuachieve nini? Hiki dhulma hii mnataka kuachieve nini? Wewe tulia. Natulia nini nadhulumiwa? Natulia nini katibu? Nimemtukana mtu? Nani alomprovoke mwenzie? Kanifuata mbele ya mkuu wa mkoa. Mimi naruhusu hata tume huru iundwe. Ikithibitika mimi nilimtukana, nilimtolea maneno mabaya, nilimdharau, nilimfanya jambo lolote, sio tu nifungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, nifungwe jela miaka 10. Ni dhulma. Ili Yanga irudi nyuma, ili tamasha la mwananchi lisifanikiwe, ili nisifanye promo kwa ajili ya klabu hii ambayo kwa mwaka huu mmoja mafanikio tuliyopata hakuna asiyejua. Na imekuwa desturi. Hii ni trend ya Rais Karia. Juzi mmesikia kilichotokea huko Misri, nini Morocco. Mtu anaenda kuuliza swala la kawaida tu la kuhusu CECAFA na mapato yake, amegombana naye yule Mkenya, watu wameandika maneno mabaya sana, ambaye nchi kama nchi haistahili kuandikiwa maneno yale. Rais wa FA unagombana na kila mtu, unamfokea kila mtu. Mara ngapi nyie anakuja na timu ya taifa mwaka uliopita, mwaka huu nadhani mwanzoni au mwishoni mwaka jana, imeenda Madagascar. Amegombana kwa sababu tu hakuwekwa karibu ya viongozi wa rais wa nchi ya Madagascar. Anasema ni rais wa FA, haiwezekani. Wale watu nchi yao ile kila siku mapinduzi, wana taratibu zao za protocol. Vurugu kubwa imetokea Antananarivo kwenye mechi ya Stars na Madagascar. Sasa unadhalilisha wenzio ili tuwe mtukufu kwa sababu ni rais wa FA. Mbaya zaidi unavunja mpaka sheria za nchi. Unasema hatustahili kanuni kusajiliwa, yani kanuni zilizopo chini ya baraza. Ndugu zangu, hii sio unfair, ni zaidi ya unfair. Bahati mbaya sana,